E bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku, Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Leo bwana, kulikuwa na press conference ambapo walikuwa wanazungumza kuhusiana na Wasafi Bet ambapo walikuwa na jambo lao. So tunafahamu mabalozi wa Wasafi Bet wapo kina Baba Levo, Mwijaku, Echibaba, unaona bwana, so wote walikuwepo pale, unaona bwana. Sasa kuna video hapa ambayo inasambaa sana ambayo inaonyesha Mwijaku bwana alivyopambana kwelikweli mpaka akaweza kupanda kwenye gari ya Diamond Platnumz Rolls Royce. Tunafahamu Mwijaku alikuwa bado hajawahi kupanda kwenye hilo gari na alikuwa kila siku analizungumzia kwamba ni fake na ni gari la kampuni ya Wasafi na sio gari la Diamond Platnumz peke yake, na anasema kwamba Wasafi ni NGO. Unaona bwana kwamba Wasafi ni NGO, maanake ni shirika la kusaidia watu au kusaidia jamii. Kwa hiyo sasa hilo gari likaamua kupitia jina la Wasafi kwa sababu Wasafi Media, kwa sababu Wasafi wako pale kwa sababu ya kusaidia jamii. Wao hiyo rekolebo yao ya Wasafi wamesajili kama NGO, na NGO siku zote waga hawalipi kodi. Unaona bwana kwamba mashirika yote ya kusaidia jamii waga hayalipi kodi vile vitu vyao wanavyomiliki na vitu na mambo mbalimbali. Kwa wao hawajihusishi kabisa na kodi. Kwa sasa lile gari lilipokuja Diamond Platnumz akaamua kuliandikisha kupitia Wasafi kwamba ni gari la kampuni ili asilipie kodi. So ndio maana sasa baba Mwijaku anasema kama kweli Diamond Platnumz anajiamini hilo gari ni la kwake, sio la Wasafi, basi aoneshe ile kadi ya gari. Kama sio la kampuni ya Wasafi, anasema yeye anatoka Instagram miaka yote, na kama ni la kampuni ya Wasafi basi Diamond Platnumz atakuwa ameaibika. Na anasema aliamua kuandika hilo gari limenunuliwa na kampuni ya Wasafi, alilipi kodi kwa sababu Wasafi ni NGO. Sasa hivi leo kaweza kupanda kwenye hilo gari, na baada ya kupanda akawa anamuuliza Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anamwambia kwamba sasa ukatoke hapo ukaninyee, na Mwijaku akawa anamwambia kwamba nataka uniambie kwanza hili gari ni original kweli, hujapaka rangi? Unaona, anamuuliza na Zuchu na nini. Tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa.
Nataka nijue used au ipakwa rangi. Zuchu. Hii ni kwa nataka nijue Zuchu imepakwa rangi au Ah, si ndio nishaichunguza ndani Nimeangalia.
Sema hapa hapa. Unasemaje? Umeionaje? Umeionaje?
Afu mbona Ngoja, unapiga breki.
Ah, umeionaje?
Breki boss inapiga kelele, unapiga breki kwa nguvu. Usipige breki. Vaa mkanda. Nataka nijue used au ipakwa rangi. Zuchu. Hii ni kwa nataka nijue Zuchu imepakwa rangi au Ah, si ndio nishaichunguza ndani Nimeangalia.
Sema hapa hapa. Unasemaje? Umeionaje? Umeionaje?
Afu mbona Ngoja, unapiga breki.
Ah, umeionaje?
Breki boss inapiga kelele, unapiga breki kwa nguvu. Usipige breki. Vaa mkanda.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema da, Mwijaku mwehu sana, kwa sababu kwamba ukimfuata Mwijaku uteuka. Mwingine akaja akasema machawa wako nyuma wanapiga kelele. Machawa wapo nyuma wanapiga kelele, machawa wako nyuma wanapiga kelele. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wanaomtukana Mwijaku kazi mnayo. Anasema poleni sana ise. Mwingine akaja akasema kwamba ukiwa na hela machawa wana raha yake bwana. Haya bwana, kwamba ukiwa na pesa machawa wana raha yake, kuta wanavyokusifia vile wanavyopigizana kelele, wewe una enjoy kabisa. Unaona bwana, unaona raha kabisa. Ni tofauti kama ukiwa hauna pesa. Ukiwa una pesa machawa unaona ni mzigo, utawalipa nini? Utawapa nini? Unaona bwana, utawapa nini? Kwa inakuwa ni mzigo kwako, lakini kama una pesa machawa wanakuambia wana raha yake bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasema kwamba da, ila hao wanaume bwana wenzetu wapo nyuma. Anasema kwamba wenzetu wapo nyuma, ugali wao wanaupata kwa ugumu mno. Anasema da ise, Kweli Dar es Salaam ukiwa na aibu kwamba kweli Dar es Salaam ukiweka aibu pembeni, anasema hera hizi hapa. Ila huyu Mwijaku bwana alisema Nasibu akinunua hili gari anakunya Mikocheni hadi Mwenge. Leo kapanda, anasema mpira kwamba leo kapanda mpira ulivyokuwa ana, kwamba ana, alivyokuwa ana udisi. Unaona bwana kwamba Mwijaku aliponda sana hilo gari, lakini mwisho wa siku amelipanda leo. Na nakwambia Dar es Salaam bwana, ukiwa na aibu kiukweli huwezi kufanikiwa sehemu yoyote tu ile. Ukiweka aibu katika maisha au katika kutafuta riziki basi kutoboa kwako inakuwa ni kazi kweli kweli. Lakini kama ukiweka aibu nyuma, kila kitu kinaenda shwari tu. Mwingine akaja akasema DC ni mtu wa kukasirika, kwamba ni mtu wa kukasirika kabisa, kwamba DC sio mtu wa kukasirikia kabisa, maana anachofanya anajuaga yeye. Anasema juzi kati tu kamponda kweli kweli, leo yupo ndani ya gari yake. Kwa sababu kwamba huyu ukiwa na hasira naye unaweza ukampasua. Mwingine akaja akasema huyo Mwijaku amefuata nini tena? Anasema yes, Timu Konde, huyu mwanaume bwana hatulii. Yuko kama kijora na upepo. Kwa sababu kwamba ya Firauni ndo hao, kwamba ya Firauni ndo haya ukiachana na ya Musa, maana kushangaa ni lazima duniani hapa, sio ombi. Mwingine akaja akasema kwamba bila unafiki kutoboa inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu kwamba pesa inatafutwa kwa njia nyingi mno. Mwingine akaja akasema kwamba hawa wafanyabiashara jamani, huwa anashangaa watu wanakaa kwamba watu wanakaa kueushwa na Mwijaku. Kwamba hao ni wafanyabiashara lakini watu wanakaa kueushwa, watu wanapagawishwa, watu wana jampishwa jampishwa na Mwijaku. Unashindwa kuelewa kwamba that is a business. Hiyo ni biashara tu kama biashara zingine watu wanafanya. Naona bwana. So ndo hivyo, comment ndo hizo jamani, weka comment yako hapo chini na wewe uweze kutuambia kuhusiana na hiko kitu ambacho Mwijaku kaweza kukifanya. Yupo ndani ya Rolls Royce leo akiwa yeye Baba Levo Mwijaku, yeye mwenyewe Mwijaku Baba Levo, lakini vile vile Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.